Wana Safina oye! Unajua mimi mdosi akiwa hapa mimi siongeange. Rafiki yangu Jimmy Wanjigi, kiongozi wetu wa nchi, naibu wa rais, viongozi wenzangu walio hapa, wana Nairobi na wana Kenya, mjambo. Yangu yatakuwa tu maneno mawili peke yake. Ya kwanza, nataka niambie rafiki yangu Jimmy pongezi sana, kwa sababu unajua Jimmy amekuwa mtu wa mkono kwa muda mrefu wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, lakini sasa ameinuka, ameenda kwa kiwango tofauti. Na mimi nataka nikuambie my friend, nimesikia ile maneno umesema hapa. Nataka nyinyi wote wenye mnawania rais, mwenye mnasema mnataka pesa mfukoni kwa wananchi wa Kenya, mpunguze Kiingereza yenu sasa, mkutanishe hiyo akili yenu yote, pesa iingie mfuko ya hao watu. Kwa sababu mimi nataka nikuambie Jimmy Wanjigi, nimesikia kwa muda mrefu wakati huwa tunapanga mambo mengi, uko na akili ya kutosha. Hao wananchi wako hapa, hata wenye wameketi hapa peke yake, kuna wengi wao hawajui watoto wao wataenda shule vipi. Kuna wengi wao hata hawajui chakula ya leo wakipata ya kesho watapata wapi. Hii ndio mimi nataka niwaambie. Kitu ya kwanza, tunataka mtoto wa Mkenya, wa Oscar Sudi, wa Jimmy Wanjigi, wao wamekaa hapa na Wakenya wale wengine waende shule kwanza yenye inafanana. Ya pili, tunataka inji yenye kila mtu anaenda hospitali atibiwe arudi nyumbani. Tunataka inji ukifika nyumbani unauliza tukule nini leo, sio ukitoka asubuhi ujui watoto wanakula nini. Na hiyo ndio nasema mpunguze hii Kiingereza yenu sasa yote, muhakikishe wananchi wamepata pesa mfukoni. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Haya, mmemsikia? Mmefurahi? Haya, na mimi pia niseme kidogo, si ndio? Mimi pia ni mwanasiasa. Lakini mtaniruhusu. You know, His Excellency the Deputy President and His Excellency our candidate Jimmy Richard Wanjigi. It is not only you who has decided to go into active politics as a businessman. There's so many Kenyans today who have understood that being in the business community, we are the opinion shapers and the biggest contributors to the economy of Kenya. I just wanted, na mtanisamea, nikaribishe, we have an aspirant moja, tafadhali. Haya. Haya, sawa sawa. Nimalize. Haya, sawa. Sawa. Maybe I will recognize, I wanted to say that Safina Party, we have aspirants from all over the country. So kindly, aspirants, wave from wherever you are. I'm saying wave, just wave. Wave, asanteni. Now, I will start by saying that quality is never a mistake, but a result of an intelligent effort. Mimi nawaomba, as Kenyans, as people who know where the shoe hurts, it is time for like-minded Kenyans like you and I and our party leaders seated up there and those ones who are not present, tushikane wote, tujipange, sababu tusipojipanga tutafanya nini? Tusipojipanga tutafanya nini? Now, when we went for the UDA NDC, asante. Okay, kwa hayo machache nataka nirudishe shukrani, niwashukuru wote kwa kuja, nishukuru wageni wetu, nishukuru delegates wetu, nishukuru Wakenya wote, na niwaambie ni wakati wa kufagia nini? Kufagia nini? Thank you.